MK Media TZ tunakuja kwa kasi kweli kweli, mtazamaji, ili uwe karibu zaidi nasi, subscribe YouTube channel yetu MK Media TZ. Lakini pia kunako mitandao ya kijamii tunapatikana huko Instagram tupo kama MK Media TZ, vile vile Facebook tunapatikana kama MK Media TZ. Ili uweze kupata makala mbalimbali, habari za uhakika, basi ungana nasi. Likizo yake imekuwa gumzo jijini Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Ndivyo ninavyoweza kusema. Huyu si mwingine ni mkuu wa wilaya ya Arumeru Jerry Muro, ambaye hapo jana na hii leo ametrend kweli kweli kwenye vyombo vya habari pamoja na mitandao ya kijamii kuhusu kurejea kwake ndani ya Young Africans. Jerry Muro hapo jana alikuwa kwenye press ya Yanga na kuweza kusema kwamba amerejea, lakini hajaitwa, bali ameona fedhea zinazidi ndani ya Young Africans, hivyo amekuja kuongeza nguvu katika upande ule ambao alikuwa hapo zamani. Kumbuka kwamba yeye alikuwa ni msemaji wa Young Africans hapo zamani, hivyo amesema fedhea zimezidi, anataka kurejea kuongeza nguvu katika idara hiyo. Lakini pia Jerry Muro amewataka viongozi wengine wa zamani, hasa wale ambao walikuwa pamoja kwenye kamati, akiwataja kama kina Mkemi na wengineo, kwamba warejee waweze kutia nguvu ndani ya Young Africans, kwamba uongozi uliopo pekee hauwezi kutosha, wanachama pamoja na viongozi waliopita basi wakiongeza nguvu kwa pamoja, Young Africans itafika pale ambapo wanapahitaji. Lakini kikubwa zaidi cha kuwataka baadhi ya viongozi wa zamani waweze kurejea ndani ya Young Africans ili kusaidiana na uongozi wa sasa ni kwamba wengi wao wanaifahamu misingi ya Young Africans, akijinasibu kwamba yeye Jerry Muro ana password za ushindi wa zamani wa Young Africans enzi zake akifanya kazi pale, kwa hiyo anazirejesha tena password za ushindi ndani ya Young Africans. Huyo ni Jerry Muro bwana. Mara nyingi sana atakapokuwepo Muro, basi ni lazima Haji Manara aweze kutajwa. Ndicho kilichotokea hapo jana na hii leo katika trending ambayo inaendelea ni kwamba vijembe vimeendelea. Jerry Muro dhidi ya msemaji wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara, na tumeweza kuona Muro akimtupia vijembe kwamba anakaa muda mrefu ndani ya klabu ya Simba, akimwambia kwamba hana pa kwenda, tofauti na Young Africans ambao wanabadilisha uongozi. Kitu kingine cha Jerry Muro kwa Haji Manara ni kwamba amemwambia kwamba yeye ni mkuu wa wilaya, hivyo akileta mdomo tu basi masaa 48 yatamhusu. Kauli hii tumeweza kuona mitandaoni imechafukwa kweli na mashabiki wa Simba, wengi wao wakisema kwamba Jerry Muro anatafuta kiki kwa Haji Manara, wengi wao wakisema kwamba Haji Manara ni brand kubwa sana, wengi wakisema kwamba Jerry Muro huko aliko hapati kiki, anakuja kupata kiki ndani ya Young Africans. Kwa hiyo bila shaka Jerry Muro pamoja na Haji Manara ni ukweli usiopingika kwamba watu hawa kiukweli wanapokuwa katika vilabu hivi viwili huwa tunavishuhudia vijembe vya pande zote mbili, vijembe ambavyo basi mwisho wa siku huwa vinaishi sana mtaani, nikimaanisha kwamba baada ya Haji Manara kumtupia kijembe Jerry Muro, mara nyingi sana kijembe kile kinakaa sana kwa wanasimba, na Jerry Muro vile vile kuweza akimtupia kijembe Haji Manara, basi mwisho wa siku kijembe kile kinakaa muda mrefu sana miongoni mwa wanayanga. Ni watu wawili ambao wana ushawishi mkubwa sana kwa mashabiki wa vilabu vyao, nikimaanisha Jerry Muro kwa upande wa Young Africans amekuwa na ushawishi mkubwa sana kwa mashabiki na wanachama wa Young Africans. Vile vile Haji Sunday Manara anaendelea kusimama kama mhamasishaji mkuu ndani ya klabu ya Simba, na tumeweza kuona impact yake ni kubwa sana pale Haji Manara anapofanya promotion kuelekea mchezo husika. Mwisho wa siku tumeweza kuona basi baadhi ya mashabiki wakisema kwamba kiingilio kidogo juu ya soka ambalo linachezwa na Simba. Si kwamba soka linachezwa huwa sana, lakini unaweza kumpa credit hata Haji Manara mwenyewe kwa jinsi anavyopromote mechi mbalimbali za klabu ya Simba. Kwa hiyo yote kwa yote, kuelekea mechi ya tarehe 8 Young Africans dhidi ya Simba. Hapo nyuma kidogo Haji Manara aliwaambia mashabiki wa klabu hiyo kwamba wafunge mdomo kuelekea hiyo tarehe 8, lakini naweza nikasema kwamba haya ni maneno ya msemaji, huwezi ukawafunga mashabiki kuelekea mchezo huo. Mara nyingi sana pambano hili linazungumzwa sana kabla na baada ya mchezo wenyewe. Kwa hiyo inakuwa ni homa kubwa kweli kweli kabla na baada ya mchezo. Kuna watakaolia na watakaocheka, ni pambano la watani wa jadi. Lakini yote kwa yote tuweze kuona Haji Sunday Manara kipi atajibu juu ya vijembe vya Jerry Muro hapo jana na leo akiendelea kufanya media tour.
Ikumbuke kwamba baadaye Simba atakuwa wana mkutano kule jijini Mwanza, na kikubwa Haji alichokisema pale ambacho kitawashtua wengi na kutaka kujua kwamba baadaye kipi kitazungumzwa au kama atadokeza kile ambacho kinaendelea juu ya urejeo wa Jerry Muro ndani ya Young Africans ni pale aliposema kwamba waandishi wa habari wajongee katika eneo la tukio ili basi waweze kumsikiliza baba lao. Unajua Watanzania ukisema neno baba lao manake hakuna mwingine tena, yani ni wewe unaongea. Kwa hiyo yote kwa yote tuweze kuona kwamba nini kitatokea katika press ya Simba kule jiji Mwanza hapo baadaye. Jerry Muro is back. Tuweze kuona Manara atajibu nini na mwisho wa siku tuweze kuona battle ya watu hawa wawili ikirejea, na Tanzania yetu ya ushabiki wa Simba na Yanga basi itazidi kulipukwa pindi watu hawa wawili maarufu sana wanapotupiana vijembe, kila mmoja akitetea upande wake. Usiache kusubscribe YouTube channel yetu MK Media TZ, vile vile kutufollow katika mitandao ya kijamii. Facebook tunapatikana kama MK Media TZ, Instagram pia tunapatikana kama MK Media TZ. Kuwa nasi kwa habari za uhakika.